Mtazamaji wa Ngoma Kivu, karibu sana kupokea habari Swahili za hii mwanzo wa juma. Tuanze na habari hizi. Mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nzima, masomo yameonekana yakifungua milango yake kutokana na matembezi ambayo wapashaji habari wameendesha. Shule nyingi zimeonekana zikisoma pamoja na wanafunzi wengi humu jimboni Kivu ya Kusini. Walimu walikuwa kunako shule mbalimbali pamoja na wanafunzi ambao walikuwa wanavalia nguo za masomo, ila baadhi ya walimu ubaki na wasiwasi endapo je, hatua ya kuchukua gharama malipo ya masomo itatekelezwa nayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au la. Na kwa ukumbusho, sindiketi ya walimu Sienco sekta jimbo Kivu ya Kusini wanasema endapo serikali haitatekeleza ahadi yake mwezi wa 10 wataanza mgomo. Habari zingine ni kwamba watu 6 wamefariki mnamo ajali ya moto iliyojitokeza Pamlengeza mtaani Ibanda. Hawa wamepoteza maisha mnamo ajali hiyo iliyojitokeza usiku wa siku ya Mungu tarehe 1 kuamkia siku ya kwanza tarehe 2 Septemba majira saa 7 za usiku. Birozini Migabo atakuwa akiangazia swala.
Kulingana na washuhuda wa mahali, wahanga hawa walikuwa wakiishi kunako nyumba ya ghorofa ambayo ilikuwa ikipangisha kanisa moja ya Kiprotestanti na familia ya mchungaji Emil Matabaro Fiston, moja kati ya wanamemba wa familia ya wahanga, amejulisha ya kuwa babaye mchungaji Zihindula Muregeka pamoja na watoto wake wanne pia mke wake wameonekana wakiungulia na kufariki ndani ya nyumba hiyo. Wengine washuhuda wa mahali wameeleza ya kuwa nyumba sita zimeonekana zikiungua na ingine moja imeonekana ikibomolewa na vijana wa mahali. Kiongozi wa kata Panzi Masumbuko Rugara Nguye amealika wakaaji wa eneo hiyo kuweza kuunga mkono na kutoa mkono wa pole kwa wahanga hawa, pia kuweza kupiganisha ujenzi wa kiolela ambayo inakuwa chanzo ya nyumba kuunguliwa hapa na pale hapa mjini Bukavu.
Tunalia vyombo vimeharibika, watu wameuawa, lakini zaidi sana tunalia kwa sababu ya hiyo jamaa lote limeungua na wako hapa, tunangoja tunaangalia viongozi vile watakavyoweza kutupatia orientation. Yani sasa hatuwezi kusa mamili, hatuwezi kusa chochote kile, tunangoja procureur atupatie orientation pamoja na viongozi wengine. Tunaanza ona viongozi mbalimbali wamefika hapa, tuna kiongozi wa ANR kwa hapa, tunaona maire de la ville anatoka hapa na wengine wanakuwa tuomboleza na kuangalia jangwa ambalo lilitokea. Tunasikitika sana na kwa sababu hatujue kini kia moto ilitoka wapi, hatuwezi laumu huyu ama ule, ila tu tunaambia watu tuveye pamoja, tuko sisi sote tulilie pamoja, kwa sababu hii ni jambo linaweza kupata hii jamaa hii ama lile. Lakini tunaomba pia watu waangalie jinsi tunavyojenga, tuzijenge vibaya. Mara nyingi majengo mabaya pia yanasababisha moto, ila tu kwa siku ya leo hatuna mingi ya kuweza kusema kumedia. Sisi eneke kuambia kama wajiunge pamoja na sisi, sisi sote tukompatiri pamoja. Hii jambo linaweza kutokea kwa kila watu, lakini tuna
Liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi ambaye amefika mahali hapo ameonekana akitoa mkono wa pole kwa jamaa hili ambalo limepata msiba huu. Kuunguliwa hiyo ya nyumba imeonekana ikikumbusha visa vingi vinavyoonekana vikipitika hapa mjini Bukavu, ila hii imeonekana ikitoa matokeo mabaya ya zaidi kulingana na zingine ambazo zimeshafanyika humu jimboni Kivu ya Kusini, jambo ambalo limeonekana likihuzunisha sana wakaaji wa eneo hiyo.
Habari zingine ni kwamba barabara imeonekana ikifungwa majira za asubuhi hadi mchana kati eneo za mtaa wa Kadutu, nafasi ya masomo ya Kasale. Chanzo ni nini? Wahanga wa ajali ya moto ya Kanzair mnamo siku zilizopita, inakuwa sasa miezi 2 na siku 2. Wanaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kutimiza ahadi ya kuwapea pesa za kujenga kama jinsi itifaki wa rais aliwahi kujulisha. Ni kwa wimbo huo ndiyo wahanga wa ajali ya moto eneo za Kanzair walionekana wakifunga barabara eneo za shule la Kasali mtaani Kadutu siku ya kwanza tarehe 2 Septemba Majira za saa 4. Wao husema kuwa wanapenda kuona serikali ikitimiza ahadi waliopeana kwa kuwajengea nyumba zao upya kupitia itifaki wa rais alipokuwa hapa mjini Bukavu. Kabla atoke mnamo upango wa Kasali, aliwaahidi kuwajengea. Barabara ilionekana kufungwa, madereva walikosa njia na hata watembeza pikipiki. Wakaaji wengine walikuwa na ugumu wa kutumia barabara hiyo, maana barabara ilionekana ikifungwa na mbao ambazo Waislamu waliwahi kutolea waanga msaada, ila bado zilikuwa zinapatikana mnamo upango wa Kasali. Wamoja kati ya wahanga wajieleza.
Sasa walikuwa sema watatujengea, tushona 2 mois hii hawatujengee, na gouverneur alipita hapa juzi akasema kama tukimkasali busubuhi atatupatia makuta. Mpaka sasa tunaona hayafika.
Sema atuiwe franga zetu wanaiwekea nini? Sababu balisha libere balocataires bantu acha shi babaere na banatuacha make mvula zinatatuua, hatuyue tufanye nini? Bale ba Croix Rouge walikuwa banakia tatunza pale kwetuko habakuyake tena.
Tuko nje, njo maana tuko hapa tujue kama si réellement komite nani gouvernement inatukontea kwa wala hapana, batuambie. Bandugu wangepashaka tusaidia, habatupatia msaada juu ya maneno balisemaka keno batatujengea. Alors tuko bloqué ngambo yote ku bandugu na gouvernement tuione binawaza.
Kwa ukumbusho, wahanga wa Kanzair wanapenda kuona serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia itifaki wake Vital Kamerhe waweze kutimiza ahadi walioahidiana ya kuwajengea nyumba upya. Hawa wanapenda liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini aweze pia kujihusisha ili suluhisho ipate kupatikana. Wanasema japokuwa wanafunzi kufungua masomo watakuwa na ugumu wa kuachia masomo ya Kasali, japokuwa hawana nafasi nyingine ya kwenda. Tujulishe kuwa hao wamesema watatoka mnamo eneo hilo la masomo kisha suluhisho kupatikana, la sivyo hawana kwa kwenda. Habari zingine ni kwamba Antonio Guterres ambaye ni mratibu tendaji wa Umoja wa Kimataifa anajulisha kuwa lazima Umoja wa Kimataifa waungane mkono mkononi kwa kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila vile vile ameonyesha umuhimu wa demokrasia. Ametoa maneno hayo mnamo kikao alichoendesha na Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi tarehe 2 Septemba mwaka tulimo. Anaomba jeshi la taifa pamoja na MONUSCO waweze kutumika pamoja kwa kupiganisha waasi wanaosumbua wakaaji wa eneo za Beni pamoja na Lubero wa AFDF ambao wanaendelea kusumbua wakaaji. Kwa wakati huo, ametoa mwito kwa wakongomani wote wanaojiunga na vikundi vyenye kumiliki silaha waweze kurudi na kuishi maisha ya kawaida kama wakaaji wengine kwa umuhimu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jemadari ya Kilimo Hindo Mundosa anasema kufurahishwa na kazi ambayo ametenda mnamo mwaka mmoja tangu awekwe kiongozi wa ngome la 33 la jeshi ikiwa jimbo la Kivu ya Kusini pamoja na Maniema. Kiongozi huyo wa jeshi ametoa maneno hayo siku ya kwanza 2 Septemba mnamo kikao alichoendesha na shirika la raia pamoja na wapashaji habari wa mahali. Birozini Migabo atakuwa akiangazia swala.
Kulingana na masemi yake jemadari Akili Mundos Charles, alipofika humu jimboni Kivu ya Kusini amekuta shida nyingi ndani ya jimbo, mukiwemo usalama mdogo, kuweko kwa vikundi vyenye kushikilia silaha na vinginevyo. Ameonekana akifurahishwa sana kuona ya kuwa kisha mwaka moja ameonekana akifanya vitu vingi sana kama vile usalama humu jimboni Kivu ya Kusini, vitendo vingi vya kuweza kuleta maendeleo na vinavyotoa matunda zinazoonekana kunako Kituo cha wanajeshi cha 33 humu jimboni Kivu ya Kusini. Ameonekana akitaja kwa mfano operesheni ya uhimizaji kuhusu amani na operesheni ya wanajeshi ambao wameonekana wakifanya vita nyingi zinazostahili na zinazopigania nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Akikubali shida kadhaa fulani ambazo walionekana wakizipitia, kamanda wa kituo cha 33 cha wanajeshi humu jimboni Kivu ya Kusini ametaka kuona watu wa eneo kadhaa kuweza kuhudhuriana kama vile ipasavyo na FARDC ili hali hii ya shida zionekane zikikomeshwa popote. Kwa ukumbusho, jamadari Major Akili Mundos Charles anayeitwa Mundosa ameonekana akianzisha kazi zake kunako kituo cha 33 humu jimboni Kivu ya Kusini ndani ya mwezi wa Oktoba 2018 humu jimboni Kivu ya Kusini.
Shukran Bi Rosini Migambo kwa ripoti safi. Mbele ya runinga ulipo, tugusie sekta ya afya, msikilizaji na mtazamaji, kuhimiza wakaaji wa Kaziba mnamo tarafa la Walungu dhidi ya maafa ya virusi vya Ebola, ila vilevile kuheshimu mbinu za kujikinga ili kupiganisha, ndio ilikuwa lengo la matembezi, ujumbe ulioundwa na waganga pamoja na madokta wa Biofarme hapa mjini Bukavu wakisindikizwa na division husika na afya. Walionekana wakikusanyika mnamo ukumbi wa Telefsen eneo za Kaziba, baadhi ya watu wengi wa eneo hilo waliowakilisha nafasi mbalimbali. Yote ilikuwa kugusia dhidi ya mambo ya virusi vya Ebola eneo hilo, ila vile vile kujua mbinu gani za kutumia kwa kujikinga. Kwake Dr. Christian Bafuka Mapatano ambaye ni kiongozi kunako hospitali ya Biofarme mtaani Ibanda, amesema kuwa kwao eneo hilo ni kati ya mambo ya kuhimiza wakaaji dhidi ya kampeni ya kujikinga na virusi vya Ebola ambayo aliwahi kuanzisha mwanabunge Norbert Basengezi Katintima pamoja nayo Fondation Chokola Katintima. Christian Bafuka Mapatano anaalika wakaaji wa Kaziba kuwa makini, sababu wanakuwa karibu na mwenga na kuweza kuheshimu mbinu zote za afya ambazo wanaweza kupewa, ikiwa kuosha mikono, kupunguza salamu za mikono pamoja na kupana visa vya tetezi endapo wanaviona.
Tuliambia watu kama wasiogope Ebola, ni kuijua, kujua ni ugonjwa gani, namna gani na kuyaka na namna gani ya kujikinga. Sasa hivi nataka kusema kujikinga ndio dawa kubwa, ndio tiba kubwa, kwa sababu mpaka hivi dawa zinaanza kuwa, lakini zile dawa haiko kila mtu anakuwa na anaweza kuzipata hizo dawa, au ile vaccin yenyewe iko ina prevenir ile vaccin nayo haiko kila mtu anaweza kuipewa. Vaccin zenyewe ziko disponible mu province, bali zipana kule mazone yenyewe ziko a risque na batu ba personnel benye biko ku première ligne, benye banatunzaka, benye biko contact direct na bagonjwa. Alors na ndio maana watu lazima kuwa na nawa mikono. Mnakumbuka muliona tulileta hapa fondation ilituma hivi vikapu vya kunawia mikono, hii Malavmex wanaita mkifransa, na chloro yenyewe ilikuwa disponibilisée kwa ajili watu wakuwa na nawa mikono iwasaidie juu ya kuepuka ile ugonjwa isikue. Na tukasema pia macontact yafaa kuepuka kupanana mikono zaidi macontact, kwa sababu kupitia jasho, kupitia mate, kupitia damu, hiyo ugonjwa naweza ikaingia.
Jambo la furaha kwa wakaaji wa Kaziba ambao wameahidi kufuatilia yote walioachiwa kama vile mambo ya kujikinga na virusi vya Ebola.
Kama vile zone de sante ya Kaziba tumejipatia jukumu ya kufundisha watu kuhusu ugonjwa huu wa virusi Ebola ambao unaua watu sana. Tumewaita watu wote wakubwa, viongozi wa masomo, wa makanisa, waganga na wakubwa wa mitaa kusudi wafundishe watu kushika kanuni za kunawa mikono kusudi sote tuepuke jangwa hili la ugonjwa wa Ebola.
Wajikaze kuingia mu maréunions za développement ili nao wajisikilie gisi gani ya kufanya ili tuepuke ugonjwa ule.
Kwa ukumbusho, ujumbe ambao uliongoza eneo hilo la Kaziba ilikuwa ujumbe ya hospitali ya Biofarme, ila pia ilipata masindikizio ya division jimboni ya afya.
Habari zingine ni kwamba miungano za kirahia ikiwa Revetwa Kabare pamoja na Telemai nchini DRC, sekta ya jimbo la Kivu ya Kusini, wanaomba kwalo shirika la Fonere liweze kutimiza ahadi waliotoa husiana na ujenzi wa barabara ya kitaifa nambari 2 eneo ambazo zinakuwa zikisababisha maafa mengi upande wa Murundu. Shirika hizo zimetoa maneno hayo mnamo kibarua walichoandikia kiongozi jimboni wa Foner na kibarua kimoja kufikishwa kunako chumba cha utungo cha Ngoma ya Kivu. Upande wake Jilba Bwalibuduge ambaye ni mojawapo wa Revetwa Kabare anajulisha kwamba itakuwa hatari kipindi hichi cha mvua eneo hilo, maana wakaaji wengi wanaotumia barabara hiyo watakuwa na ugumu wa kupita kama wanavyozidi kuteseka.
Tunajiindigner parce que aliwezaka kutuambia atajenga atafanya entretien ile balabala mwini semaine, mais kisha miezi 4 kupita tunakuta hakuna kazi yenye imefanyika. Tangu jana na juzi wakaaji wanafréquenter ile balabala, tutasema kama ile balabala iko mu route nationale numéro 2, inasaidia kwenda Kavumu, kwenda Goma, kwenda kumasomo Kalambo, kwenda Mudaka, na inasaidia kuleta maproduits zimoya huku ndani ya ville ya Bukavu. Lakini tunakuta sal tupatie le promesse ya une semaine, leo inakuwa 4 mois, hakuna hata kitu moja kinafanyika. Wandugu wetu wanaendelea teseka kule. Ndio maana tunasema mwa hii semaine tutaanza, tutafanya maactivités ya grande envergure pamoja na ma mouvement citoyen zengine kupitia na kuomba ile barabara ikaweza kuwa réhabilitée.
Tumalizie habari hizi na ukurasa wa habari za michezo ni kwamba kwa habari za mashindano ya kitaifa, timu ya OC Bukavu Dawa imepoteza kwa mara ya 4 mechi yao dhidi ya Grupi Bazano. Mashindano hayo yameendeshwa siku ya kwanza Septemba 2 majira saa 9:30 kunako uwanja wa La Concorde mtaani Kadutu. Timu ya Bukavu Dawa inayowakilisha jimbo letu kwa ngazi ya taifa imepoteza mechi yao nyumbani mbele ya liwali wa jimbo letu la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje ambaye pia alikuwa akihudhuria mashindano hayo. Kwa upande mwingine, mwanabunge nchini Prince Chokola Kantitima, mchaguliwa wa Lungu ambaye ndiye alisapoti ujenzi wa uwanja wa La Concorde, amesema kushukuru ligi nchini ya mpira wa miguu kwa kukubali uwanja wa Kadutu kutumika mnamo mashindano haya ya kitaifa ambayo inakuwa ikiendeshwa mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu anapongeza timu zote na kualika wakahaji wa jimbo letu kusapoti timu zote zinazocheza mnamo mashindano haya ya ligi nchini. Mwisho wa habari Swahili, msikilizaji na mtazamaji, baki mwaminifu. Kwaheri.